Alivyokuwa mtu wa watu.
Mheshimiwa Rais ni muumini wa viwanda na naamini katika hilo kwa sababu viwanda, Jimmy, ni eneo lenye kutoa ajira kwa watu wengi, na dunia ikiwa inahangaika sasa hivi na uhaba wa ajira, unapokuwa na kiwanda maana yake una uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa watu wengi kama ambavyo alivyowekeza katika maeneo mengi ya vyombo vya habari.
Yeah. Kabisa.
Ameajiri vijana wengi wengi, tumepata ajira hapo Jimmy, na mzee Mengi alikuwa anatarajia kufungua viwanda kama ambavyo umeweza kumsikia Profesa Kabudi na watangulizi wengi ambao walikuwa wanatoa simulizi za matarajio yake hapo baadaye. Ni yeye kuhitaji kufungua viwanda vingi, viwanda vya kuunganisha magari, kiwanda cha simu na vinginevyo. Huyu namuona ameshika mkono hapa Jimmy ni mzee Msuya ambaye ndiye anaenda nje, lakini pia namuona mzee Malecela, namuona waziri mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda, namuona mke wa rais wa awamu iliyopita ya nne mzee Kikwete, Mama Salma, lakini namuona Humphrey Polepole, namuona Humphrey Polepole
Pinda. Ya nne. Yeah. Yeah. Na akitoa heshima za mwisho.
naye akitoa heshima za mwisho. Naona wanasiasa kadhaa hapa wakitoa heshima zao za mwisho. Waziri mwenye dhamana ya habari na michezo Mheshimiwa Mwakyembe akimtaja vyema kabisa kwamba alikuwa rafiki yake mkubwa sana. Na mpa pole hapa Joyce Mwavile, ni managing director huyu wa ITV na Radio 1, aliyevaa kofia ambaye anapewa mkono sasa.
Naona viongozi wa serikali nao wanaendelea kutoa heshima ya mwisho.
Naam, huyu ni IGP Sirro, lakini mbele yake akiwa ameambatana na mkuu wa majeshi. Taratibu. Naam, hapa ni makamu wa rais huyu Mama Samia akiwa anaondoka kwenye viwanja hivi. Ni huzuni kwa kweli Jimmy, huzuni, huzuni kweli kweli.
Ni huzuni.
Naam. Taratibu za kuendelea kuaga zinaendelea hapa ndani. Naona viongozi wakiendelea kuaga hapa. Kama unakumbuka vizuri, huyu ambaye anaaga sasa ni Omari Maita.
Maita.
Aliwahi kupewa jina la Ngunguri. Sikumbuki vyema ulikuwa na umri gani Jimmy?
Kumbuka miaka 16, 15 hivi, ni miaka mingi sana.
Kamanda wa Dar es Salaam Mambo Sasa akiaga hapa akitoa heshima zake za mwisho. Lakini Profesa Ibrahim Lipumba, mwanasiasa machachari kabisa, naye akitoa akiaga hapa. Ni huzuni kwa kweli, huzuni sana, huzuni kwa kweli, huzuni Jimmy.
Huzuni kubwa sana. Ukiangalia nyuso za kila ambaye anakuja kutoa heshima.
Ni mmoja kati ya mawaziri waliowahi kuwa na sifa sana machachari. Basil Mramba ndio huyo ambaye ametoka kutoa heshima zake za mwisho. Muona akitoka nje sasa, taratibu zikiwa zinaendelea. Namuona Jaji Lubuva naye akitoa heshima zake za mwisho. Huyu ni Jaji Lubuva huyu ambaye anapita sasa wa mbele kabisa.
Okay.
Na akitoa heshima zake za mwisho. Alhaji Kimbisa akiendelea kutoa heshima zao za mwisho. Naam, ni huzuni, ni huzuni, kila mmoja kwa imani yake, Akiweza kumwaga mzee wetu Mzee Mengi katika viwanja hivi vya Karimjee.
Mwana mkuu wa wilaya.
Wengine hawa ni lika lako Jimmy, kwa hiyo utaweza kuwataja vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe bwana. Jokate Mwegelo pale.
Wengine hawa ni lika lako, utawakumbuka vizuri.
Yeah.
Huyo ni Mpina Lwanga ambaye alikuwa waziri wa uvuvi na nafikiri bado anahudumu huko.
Okay.
Naona wakongwe wengi hapa wakitoa salamu zao za mwisho, na hakika mbuyu umedondoka Jimmy.
Sana.
Ndege wengi walikuwa wanatua kwenye huu mbuyu. Wapo ndege ambao walikuwa wanataga, wapo ndege ambao walikuwa wanatua kwa ajili ya safari zao, wapo ndege ambao walikuwa wamejenga viota vyao wakiishi hapo.
Amini.
Mbuyu umeanguka, mbuyu umeanguka. Hakika tumempoteza mmoja kati ya watu walio tushika watu wengi sana katika maisha, wengi sana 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 mno.
Sana sana sana. Na katika nyanja tofauti tofauti.
Naam, huyu ni Mama Anna Mkapa, mke wa Mzee Mkapa ambaye ni rais mstaafu, naye
Kapa wa awamu ya tatu.
akielekea katika gari tayari kwa safari. Sasa viongozi mbalimbali wa serikali wakiendelea kuaga, viongozi mbalimbali wakiendelea kuaga hapa nchini.
Naam.
Na nadhani baada ya viongozi hawa taratibu itatangazwa ni namna gani ambavyo wengine watapata nafasi ya kwenda kuaga pale ndani. Naam. Hapa nje namuona Mzee Mangula ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM. Jimmy, unakumbuka baadhi ya vitu hapa ama
Najaribu kukumbuka na kwenda na wakati, najua tena historia mnazo nyinyi ndugu zangu.
Ndio raha, lazima uweze kukipokea kijiti Jimmy. Lazima uweze kukipokea kijiti vizuri ili uweze kuenenda sawa. Naam, naona huyu ni Mama Salma Kikwete anaondoka kwenye viwanja hivi. Naam, watu bado wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho, na baada ya hapo wanapita kwenda kuwapa pole wanafamilia.
Heshima.
Huyo ambaye anakumbatiwa sasa ni Regina Mengi, Managing Director wa East Africa Television na East Africa Radio. Mama Mongella ndio alikuwa anamkumbatia. Naam kabisa, hakika ni uchungu, huzuni. Wanasema maumivu ya mwiba Jimmy, huo umekuchoma, lakini kinyume na hapo utakuwa unahadithiwa tu kwamba mwiba unauma, mwiba unauma, lakini kiukweli tuna uchungu, tuna uchungu watu wa habari, tuna uchungu vijana, tuna uchungu wajasiriamali.
Huo umekuchoma hakika. Hakika.
Kila sekta imeweza kuumia na kuumizwa kwa namna yake. Kumekuwa na hadithi, kifo huwa hakimpendezi mtu Jimmy, lakini kumekuwa kuna hadithi kwamba ni bora uwe umemuuguza mtu kwa muda.